Jambo sana, jambo. Karibu sana kwenye kuwa shene yetu Swa ABC Swahili. Karibu kabisa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, ujue ni shene ambayo iko inafundisha wote ambao wanajua kusema Kiswahili lakini hawajue kusoma na kuandika, inawafundisha kusoma na kuandika Kiswahili. Basi ikiwa haiko mara yako ya kwanza, unajua kama ulikuwa unachunga kupata video ya mupya ya kujifunza kusoma na kuandika herufi nyingine ya mupya. Na kama wewe unajua kusoma na kuandika, tunajua utaonesha upendo sawa vile watu wengine wako wanafanya wakati walikuya kuvumbua hii shene, walikuwa wanakamata hizi mavideo na kupatia watu mumajamaa zao ambao hawajui kusoma na kuandika Kiswahili, na wamejifunza kusoma na kuandika Kiswahili na marafiki yao pia. Na wewe ujikaze kufanya vile, na wengi wako natuandikia wanasema bako na banawashukuru sana marafiki yao kuona kama walikuwa wanakosa nafasi ya kujua kusoma na kuandika. Watu wengine walikuwa shakuwa watu bazima, banapata haya ya kwenda kumasomo, lakini sasa banafikia kupata si shene na mavideo yenye kubafundisha kusoma na kuandika na iko munyumba yake. Na wewe ujikaze kujiabone na hizi mavideo, ukuwe unatumia wa ndugu yako na wote ambao ungependa kuwasaidia kujua kusoma na kuandika Kiswahili. Sawa, sasa hapa tuko na video ya 18 yenye inafundisha kusoma na kuandika. Na leo tuko tunajifunza herufi ya mupya, ni hii herufi hapa inaitwa herufi re. Ni vile inasemwa mkiswahili, herufi re mkiswahili. Mlugha ingine inaweza kusemwa namna ingine, herufi re. Sasa ile herufi re inaandikwa kunamna ine. Unaweza ona inakuwaka inabadilika kulingana na namna yenye mtu alijifunza gisi ya kuandika. Mwerufi ndogo inaandikwa mnamna tatu. Inaweza andikwa re vile unaona pale, au inaweza andikwa re hivi unaona hapa ni re tu, au inaweza andikwa re vile unaona pale ni re, na ukiona hivi ni re ya herufi kubwa. Sasa hizi herufi ndogo aina tatu, mtu mwenye kuandika na mkono anaandikaka saa anajifunza, anaandika ile re yenye anaona inakuwa mwepesi kumkono yake. Ndio maana wewe utajifunza kuandika hizi re aina hii tatu ya ndogo, kisha ile yenye utaona inakuwa mwepesi wewe kujua kuandika, ile ndio sasa ujikaze kuanza kuiandika mara mingi, na ndio utakuwa unatumikisha kuandika wakati unaandika mabarua zako. Tunasema ukiona hii ni re, ukiona hii pia ni re, ukiona pia ile ni re, na hii ni re ya herufi kubwa, hizi zingine ni herufi ndogo. Sawa, simamisha video sasa, beba karatasi yako na bike, ujifunze kuandika ile re mara mingi mpaka wakati utajua kuiandika. Sasa ndio unaweza kamata tena video na kuendelesha, uone sasa gisi inaweza kujiunga na maneno ingine na inaweza kusomwa namna gani. Asante. Sawa, sasa tunaendelea sasa tuone. Sasa ile re ikijiunga na herufi ya sauti. Sawa, kwa mfano ikijiunga na a inakuya ra. Ikijiunga na e inakuya re. Ikijiunga na i inakuwa ri. Ikijiunga na o inakuwa ro. Ikijiunga na u inakuwa ru. Nikusema ra, re, ri, ro, ru. Ra, re, ri, ro, ru. Ni zile ile maneno ile re wakati inajiunga na herufi ya sauti. Ra, re, ri, ro, ru. Sasa ikiwa uko tena unajifunza, simamisha pale video, jifunza kuandika ile ra, re, ri, ro, ru. Na tena ukishajifunza kuiandika uisome kwa sauti kubwa. Ukishamaliza tena uendeleshe video sasa tuone mifano ya maneno. Asante. Sasa tunaenda sasa kwa mifano ya maneno, inasema hivi: maragi na kulaka. Maragi na kulaka. Hapana kunirarua radio ile kule. Tunarudilia ile msemo. Maragi na kulaka. Hapana kunirarua radio ile kule. Tunarudilia tena ile msemo. Maragi na kulaka. Hapana kunirarua radio ile kule. Mfano wa pili, raia, rehema, kufuru, roho. Raia, rehema, kufuru, roho. Kama unaona kunakuwa neno ya mupya, herufi ya mupya yenye haujue kuisoma pale, ni kusema huko video yenye abaja kupatia hayo yenye nafundisha ile herufi. Tuko tunaleta mifano tu yenye kuwa na maherufi yenye tulishafundisha. Hatulete mifano ya maneno ya herufi yenye hatuyafundisha juu isiweze kukupoteza. Na tuko tunarudilia mifano ya maneno ya herufi yenye tulishafundisha juu ya kukusaidia kuikumbuka, usisahau. Hii maneno yote hapa ni kusema ma, ile gi, la, ka, pa, ile yote tulishakufundisha. Fu na ho yote tulishafundisha ma video mbalimbali yenye ilishapita, sababu hii ni video ya 18. Kama wewe apata ile mavideo ingine uilombe, itakusaidia sasa uanze kujua kusoma mpaka hapa kwenye tunafikia. Asante, tunarudilia tena. Tunajifunza leo herufi ingine ya mupya ya kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili ni herufi re. Inaandikwaka hivi, re, au hivi, au vile, au vile. Kisha ikijiunga na herufi za sauti A inakuya ra, herufi ya sauti E inakuya re, na herufi ya sauti I inakuya ri, na herufi ya sauti O inakuya ro, na herufi ya sauti U inakuya ru. Kisha mifano, maragi na kulaka. Hapana kunirarua radio ile kule. Raia, rehema, kufuru, roho. Sawa. Ujikaze sasa kujizoeza kuandika ile herufi re na kurudilia ile mifano, kuisoma, kuisoma, unakuwa unasimamisha video na unarudilia mara mingi mpaka ile herufi re uweze kuijua. Karibuni utajua kusoma na kuandika vizuri sana mpaka hapa kwenye unafikia. Kama iko video yako ya kwanza, tafuta mavideo yengine yenye inapita kusudi ufikie kui hatua ya kusoma ile mifano. Shukurani sana. Na we ndugu ambaye umekwisha kujiabonner na huko unatumia wengine hii mavideo, unafanya kazi ya mzuri sana, watakukumbuka katika maisha yao yote, unawapatia utajiri mkubwa sana. Wengine wako wanafungula hata masomo ya centre de récupération na hizi mavideo kufundisha watu kusoma na kuandika Kiswahili. Hata kama hutafanya vile, na wewe tu ujikaze kuwa unapatia hayo watu mjamaa, watoto wenye hawajui kusoma na kuandika na marafiki yako. Usikose kujiabonner na kukuwa unatia maelezo ya kutusaidia kurekebisha hizi mavideo. Asante sana, tukutane tena kwenye kuwa video ya mupya. Chaîne yetu YouTube Swa ABC Swahili.